Simba sasa hivi na Man U tu.
Kwa mawazo
Washabiki wanaishi kwa mazoea.
Kwanza hakuna timu inaitwa Yanga. Timu inaitwa Yanga Tanzania hakuna. Kuna timu inaitwa Young African. Kishindwa kuita Young, ita vijana wa Afrika, ndio timu naifahamu mimi, logo hii hapa.
5.
Hakuna Yanga, ila kwa sababu wao hawajitambui ndio wanajiita Yanga.
Leo nakula 5. Leo 5.
Hakuna Yanga Tanzania.
Timu ya nyota 5 tarehe 5 tumepanda goli 5.
Mimi najua kuna vijana wa Afrika kwa Kiswahili. Wewe kaa pembeni kwa sababu sio shabiki wa timu yako.
Unaojiita nyota 5. Nyota 5.
Sawa.
Eh bana, yeye ametafasiri ya Yanga kwa Kiingereza na Kiswahili.
Mimi sisemi. Sawa. Wewe
Sasa hebu twende kwamba tukatafasiri kwamba kuna simba mwekundu duniani.
Ufanyaje?
Hujauliza, unauliza swali au hujaelewa?
Unasemaje?
Kuna simba mwekundu duniani?
Unasemaje? Wewe hujamuona lakini yupo.
Oh, wapi?
Mweupe yupo yupo.
Wapi?
Subiri.
Wapi?
Mweupe yupo yupo.
Dunduka hii.
Nijibu basi.
Hii ni dunduka hii.
Subiri.
Dunduka.
Nisikilize kwa makini.
Wapi? Mbuga gani?
Usichokiona wewe, wenzako wamekuona.
Mbuga gani?
Simba mweupe Tanzania sasa hivi yupo yupo.
Nitajie mbuga gani?
Simba mweupe
Nitajie mbuga gani?
Yupo yupo.
anatoka wapi?
Hayupo.
Nitajie mbuga gani?
Simba mweupe kashaingia nchini yupo. Hawajui.
Wapi? Wapi?
Hawajui kama kuna
Unaongea na watu ambaye tayari wameshapoteza uelewa.
ila Simba mwekundu ni yupo.
Unaelewa?
Tanzania hayupo, ila Simba mwekundu yupo.
Wapi?
Wapi?
Nisikilize basi.
Si ndio nimekusikiliza?
Hifadhi gani?
Kwani ndio wapi?
Wewe umesema hujamuona.
Nitajie wapi?
Tunachokizungumzia. Nimekwambia Tanzania hayupo. Ila kwenye mbuga nyingine nchi tofauti yupo.
Duniani wapi simba mwekundu? Wapi? Nchi gani?
Sawa.
Nchi gani?
Marekani yupo.
Wapi? Marekani mbuga gani?
Sikiliza basi. Simba yupo.
Mbuga gani? Mbuga gani? Wapi? Hamna kitu wewe.
Simba mweupe yupo hayupo?
Mimi nakwambiaje?
Simba mweupe yupo hayupo?
Haya mawazo tuliyajua.
Ngoja.
Na ndio maana tukasema waliambiwa wenye mioyo migumu waje.
Simba mweupe yupo hayupo? Wewe mgumu una.
Kumbe na yeye ana moyo wa plastiki.
Wewe muulize, wewe moyo mgumu unakuja na shati.
Umeelewa? Huyu ana moyo wa plastiki.
Anakuja na shati. Kwenye sherehe anakuja na shati.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana watu tumejipanga. Umeelewa?
Si huyu Simba. Ndio maana anabisha Simba mwekundu hayupo.
Tumejipanga kwamba unaambiwaje kwa mkeo haulizi chakula cha kumpelekea.
Sawa, huyu sio shabiki.
Kama chipsi, mayai, kuku, leo ndio hicho cha kula. Umeelewa? Wao wamekata sare ya vijola Singida. Iliyobakia ni ndoa. Na hiyo ndoa ina maana kwamba waje na madela yao na Mr. Misondo. Mwanzo alikuwa anacheza Michael Gani. Sasa hivi waje wacheze ile kinguruwe nguruwe. Nguruwe nguruwe.
Wacheza atauchezaje?
Yaani leo Yanga ina leo tunawapiga zile zile. Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Umeelewa? Leo tunawapiga goli 5 zingine, wakae tayari. 5 zingine.
Wanaogopa kuja Simba kama Man U haina promo sasa hivi, watakuja wanafuata nini?
Mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Wale ambao wanaogopa kuja uwanja wa Benjamin Mkapa, yaani ni kwamba tayari siku zote ukija kuangalia kwamba mwenye biashara nzuri anaweza akauza, na mwenye biashara mbovu ambaye hata kama inatoka funza kama Simba, ina maana huwezi ukauza hata kama utategemea uchawi.
Simba inakuja mbele na nyuma, hiyo kila mtu anaelewa.
Kwa hiyo Simba inategemea uchawi, na mpaka sasa hivi mvua imeshakatika.
Simba ina nafuu mbele wala ina nafuu nyuma. Wamechukua wachezaji Tandika, wamewadanganya, wamewanunua wachezaji nje, wamewaleta pale.
Tulikuwa na mvua mfululizo, umeelewa?
Sio anaitwa Omari Jobe. Sasa kina Omari Jobe najua wapiga madufu, lakini leo tunaambiwa wachezaji wa Simba maajabu.
Wenyewe kwa wenyewe wameenda kwenye uchawi. Umewasikia kwa makini? Wametoka kwenye hoja halisi, wameenda kwenye uchawi. Yaani mechi ni ya kwao, wamekabidhi wazee.
Bwana mtangazaji, lete maiki.
Tukiyamaanisha wazee wana maana gani?
Ngoja kwanza achoro.
Mechi wanacheza wachezaji.
Mimi mke wangu nimempeleka saluni anachorwa sasa.
Mechi wamekabidhi wazee. Wazee umewakabidhi wanacheza uwanjani.
Angalia sasa, mke wangu nimempeleka saluni anachorwa kwa ajili ya ndoa.
Eti mechi wanacheza wazee.
Hiyo ni dalili ya ndoa. Anachora kwa ajili ya kuolewa.
Nani anakuuliza?
Kilichobakia huko ndani ni ndoa tu.
Nani anakuuliza? Mechi wamekabidhi wazee.
Huyo anachora kwa ajili ya kuolewa.
Wazee wanacheza hapo uwanjani. Wanacheza si wachezaji. Kuna mzee pale mchezaji. Angalia hawa hawajiamini. Sawa. Hawa hawajiamini. Hii mechi nikwambie, wametualika, tumekuja, lakini nakuahidi mechi kisha watatukimbia. Tutakutana pale Lupaso pale. Mechi kisha tutakutana pale.
Wazee wanacheza.
Tutakutana pale. Tukutane.